السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Tukiendelea kama kawaida yetu baina ya adhan na iqama, kukumbushana mawili matatu kwa ajili ya nafsi zetu na wale ambao kwamba wako nyuma yetu. Leo insha Allah taala tutakumbushana juu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayoonesha mambo manne ambayo yameenea katika umma. Mambo manne kama haya yameenea katika jamii yetu ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu, lakini hapa sisi hasatan tunaizungumzia jamii ya Kiislamu. Ni jamii ambayo kwamba inayofuata mwongozo wa ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya za Allah tabaraka wa taala ambazo kwamba ziko katika Al-Qur'an Al-Karim. Mambo manne kama haya, ikhwatal iman, ni mambo ambayo ni mabaya mno, lakini kwa masikitiko makubwa mambo manne kama haya yameenea kwetu sisi ambao kwamba tunaodai kuwa ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yameenea kwa sisi ambao kwamba tunaoswali swala za jamaa katika safu ya kwanza, lakini masikitiko makubwa mambo manne kama haya tumeshindwa kuyawacha. Hadithi ambayo kwamba ilipokelewa an Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala arba'un fi ummati min amri al-jahiliyyah la yatrukunahunna kathirun min an-nas. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia katika hadithi yake tukufu kama hii ambayo kwamba rawahu al-Imam Muslim, mambo manne katika umati wangu. Yani Mtume alayhi salatu wasalam anatuonyesha kwamba haya mambo manne yako katika umati wangu, yani si wote wako nayo, lakini wengi katika umati wangu wameonjwa na mambo kama haya. Yani tukisema umati Muhammad, maana wale wafuasi ambao kwamba waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mambo manne kama haya, hata ikipita zama fulani au watu fulani wakiwa hawana mambo manne kama haya, lakini muda mchache tu ukiondoka wale watakapofariki, ukiondoka duniani, wakija wengine wameyashika mambo manne kama haya. Ina maana kwamba mambo manne kama haya hayaondoki katika nini? Katika jamii yetu ya Kiislamu. Na Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia mambo manne kama haya ni mambo ambayo kwamba yako katika ujahilia. Maana ya ujahilia ni mambo ambayo kwamba yako kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yako kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Ni mambo gani hayo manne? Jambo la kwanza, al-fakhru fil ahsabi, watu kujidai na kujiproud au na kujisifu na vile vyeo ambavyo kwamba Allah tabaraka wa taala aliwapatia. Utakuta mtu leo anakwambia usinichezee bwana, wanijua mimi ni nani? Unajua mimi cheo changu wewe kwenye serikali, unajua mimi cheo changu katika sehemu fulani, mimi naweza nikakupeleka mahali pabaya sana. Hii ni subhanallah, ni kuonesha wazi kwamba unawadharau wale ambao kwamba hawana cheo kama kile, na hii ni kuonesha wazi kwamba kile cheo ulichokipata ni kana kwamba umekipata kwa nguvu zako, wala si kwa uwezo wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Maanake leo ungelikuwa wajua kwamba hiki cheo nilichokipata au hii ni nafasi fulani ambayo kwamba niliyoipata, mathalan wewe ni mtu ni shujaa, ni mtu ambaye kwamba una nguvu, ni mtu mathalan una sauti au familia yako. Mtume ulama wanatuambia alfakhru fil ahsabi, mtu kujifakhiri na cheo chake si kile cheo ambacho kwamba ako nacho yeye tu, la bal mtu mpaka anajifakhiri kwa kile cheo ambacho kwamba ako nacho mzazi wake mathalan au familia yao. Unajua bwana, familia yetu bwana ni familia kubwa sana, inaweza ikafanya kitu chochote hapa Kitui na hakuna lolote ambalo kwamba linaweza kutokea. Hakuna si serikali, si rais, wenyewe wanatutambua. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam anatuonyesha wazi kwamba tabia hii Ya kujisifu na kujidai na kile cheo ulichokipata inaonyesha wazi kwamba sio tabia ya Kiislamu wala sio mafundisho ya Waislamu. Lakini masikitiko makubwa ni kwa Waislamu wengi wanao tabia kama hili, mtu kujisifu na kujigamba na kujiona kwamba hakuna kama yeye, na mara nyingine anaweza kukwambia kabisa, naweza nikakupeleka pahali pabaya sana na hakuna chochote, kama naweza nikakufanya jambo baya na hakuna chochote. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba ikhwatal iman ni jambo katika mambo ambayo kwamba yako katika jamii yetu ya Kiislamu, na ni mambo ambayo kwamba hayapendezi kihakika, na ni mambo ya kuonesha kuwadharau wengine na kukosa kuitegemeza hii ni neema kwa Allah tabaraka wa taala, pale utakapojiona kwamba wewe ni bora kuliko wengine au kuwadharau wengine kwa sababu ya kile cheo chako ambacho kwamba ulicho nacho. Kwa hivyo ya kwanza ni watu kujisifu na zile vyeo ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia. Na ya pili, at'anu fil ansabi, subhanallah, watu kudharauliana kwa makabila yao. Ah, wewe kabila fulani bwana, ah, wewe ni kabila fulani. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ayuhan nasu, enyi watu, si wenye Waislamu, enyi watu. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi ambapo kwamba Allah tabaraka wa taala anajisifu ta'dhima li nafsihi. Mwenyezi Mungu akisema sisi hamaanishi kuna watu wengine ambao kwamba walioshirikiana naye, hapana, anamaanisha kwamba yuwajisifu kwamba mimi ndiye ambaye kwamba niliwaumba mbeu mbili, wanaume na wanawake, kisha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia mataifa mbalimbali. Huyu ni Mkenya, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mwafrika, huyu ni Mzungu, huyu huyu huyu. Waja'alnakum shu'uban, na tukajawalia nyinyi kwamba ni mataifa mbalimbali, wa kabaila, na makabila mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu tudharauliane? Kwa sababu tutukanane kwa sababu ya makabila yetu? Hapana, litaarafu, basi ili mpate kujuana. Huyu ni kabila fulani, ah, sisi katika kabila yetu kuna ada kadha na kadha, na huyu naye anasema sisi katika kabila yetu kuna ada kadha na kadha. Oh, mashaallah, kumbe nyinyi mko hivyo katika makabila yenu. Harusi zetu sisi, katika ada ya harusi zetu tunafanya hivi, katika posa zetu. Kwa hivyo waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, basi tumejalia nyinyi mataifa tofauti na tumewajalia nyinyi kuwa ni makabila tofauti, litaarafu, mpate kujuana basi kwamba hawa mambo yao ni hivi na hawa ni mambo yao ni hivi. Ehe, inna akramakum indallahi atqakum, aliyo bora mbele ya Allah tabaraka wa taala ni nani? Mcha Mungu. Hakuna rangi ya kuonesha kwamba wewe ndio bora mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna kabila ya kuonesha kwamba nyinyi ndio kabila bora kuliko kabila nyingine. Na ukimsikia mtu ambaye kwamba ana tabia kama hizi, jua kwamba bado Uislamu wake una matatizo. Mtume alayhi salatu wasallam anasema da'uha fa innaha mutinna, achani nayo hilo jambo la kutia kasoro wengine na kuwatukana wengine kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kabila zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo kama hili ni mvundo. Tunajua mvundo, si ndio? Kile kitu chenye kunuka vibaya ni hicho, watu kutukanana na kujifakhiri kwa sababu ya makabila yao na kuwadharau wengine kwa sababu ya nini? Ya makabila yao. Kwa hivyo hizi si tabia za Kiislamu. Na ukimwona Muislamu ana tabia kama hii, uangalie Uislamu wake una matatizo. Kwa hivyo jambo la pili, Mtume alayhi salatu wasalam anatutahadharisha na kutuonya tuachane nalo jambo kama hili, kukosoana na kutiana ila kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya makabila. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulioumbwa hiyo kabila yote ambayo kwamba uko nayo hukupika application kwa Allah tabaraka wa taala. Hao wazazi wako, kuna vitu ambavyo kwamba haviko katika uwezo wa mwanadamu, kabila, utakuwa wazazi. Kuna mtu ambaye kwamba anaweza kuchagua wazazi wake kwamba mimi nataka kuzaliwa na wazazi fulani. Kuna mtu ambaye kwamba anaweza kuchagua kwamba mimi nizaliwe katika taifa fulani. Hapana, tayari utashtukia. Kwa nini sasa ukinitia ila kabila? Subhanallah, wallahi tunataka tuwe na hadhari sana hapa, tunataka tuchunge sana. Ukimwambia mtu ah, wewe ni kabila fulani tu, subhanallah, aliomba ile kabila nani? Aliomba ile kabila nani? Ni Allah. Ina maana wamtia kasoro nani? Subhanallah, mara moja zote katika Uislamu shaka mwambia wewe kabila fulani tu nyinyi watu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi, tukiwa na tabia hii tusipochunga, mara moja tunaweza tukatoka katika Uislamu hata bila kujijua, kwa sababu aliomba ile kabila, yeye hakujiumba masikini, wala ile kabila hakuna mtu aliyeumba kabila yake. Aliumba hizo kabila zote ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tunafaa tuchunge sana midomo yetu na kukosoa wengine kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kabila zao, si katika Uislamu, si katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi Wasallam. Na jambo lingine, wal istisqa'u bin nujum. Kuna watu ambao kwamba wana itikadi kwamba nyota fulani mpaka ipatikane nyota fulani ndio mvua ifanye nini? Inyeshe. Subhanallah. Mvua iko katika kabla ya nani? Iko katika ufalme wa nani? Wa Allah tabarak. Mwenyezi Mungu, inma amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka kuliambia jambo sasa hivi kuwa, na hapo hapo litakuwa. Kwa hivyo sisi kama Waislamu hatufai kuamini kwamba ati mwezi fulani ndio mwezi wa mvua. Hapana, hakuna mwezi wa mvua. Mvua ni ya nani? Allah taala. Wala si kwamba mpaka kupatikana nyota fulani itokezee ama nyota fulani itakapotokezea basi mvua itanyesha. Na subhanallah, kama ulama wanavyotuambia, lau tutaamini hivyo kwamba mpaka nyota fulani itokezee ndio mvua inyeshe, basi tunaweza tukatoka katika Uislamu. Yaani tumeipatia ile kazi ya Allah tabaraka wa taala ya kuonyesha mvua, tumeipatia nini? Tumeipatia nyota, ambapo kwamba ni makosa. Na jambo la nne na la mwisho kabisa, Mtume alayhi salatu wasallam asema waniyahatu, na kuomboleza. Mtu atakapofiliwa na mtu wake akaanza kulia, oh, huyu ndio kila kitu changu, mimi nitateseka sasa, bila yeye nitaishi vipi mimi? Yeye ndio alikuwa akinilipia school fees, yeye ndio ambaye kwamba alikuwa akinilipia rent ya nyumba, yeye ndio aliye kadha ni kadha na kadha. Na Mtume alayhi salatu wasallam anasema yoyote, tena hasatan jambo hilo wakanalo sana sana ni mamama. Mtume alayhi salatu wasallam anasema yoyote ambaye kwamba hatakomeka na tabia kama hii, siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atakwenda kumvalisha nguo ya hariri ama nguo ya shaba ile ambayo kwamba tena imeanza kuyeyuka, yani kile chuma cha shaba ambacho kwamba kimeanza kuyeyuka, atavalishwa nao siku ya Kiyama kwa sababu ya tabia kama hii. Hii ni tabia mbaya sana, ni kuonesha kwamba huyu aliyefariki ndiye ambaye kwamba ana uwezo wa kila kitu. Kuna swali moja tu ambapo kwamba mwanadamu afaa alifikiria, ulivyokuwa ndani ya tumbo la mamako, ulivyokuwa ndani ya nini ya tumbo la mamako, ni nani ambaye kwamba aliyekuwa akifanya kazi ile ya kulisha? Huyo mamako mwenyewe hata hajui mtoto mwenyewe yuko vipi, hata hajui iko chakula chafanya nini, chapita vipi, chafika kwa mtoto. Lakini wewe uko ndani ya tumbo la mamako, na mara nyingine watoto wengine wanazaliwa wanakuwa ni wanini, hata hawezi kutoka katika ile sehemu unayotoka, si ndio? Mpaka wafanywe amalia, ambapo bwana mtoto anaambiwa, bwana mtoto amekuwa mnene sana, umekula sana wewe mama, mpaka mtoto amekuwa. Tujiulize, wewe ulikuwa ukimpelekea ule mtoto kile chakula, wajua kile chakula kwa kimfikia vipi ule mtoto? Ni nani alikuwa akimlisha? Allah tabaraka. Sasa kama Mwenyezi Mungu ameweza kukulisha ndani ya tumbo, atashindwa kukulisha hapa ulimwenguni? Hawezi kushindwa. Kwa hivyo twafaa yeyote atakayekufa, hata kama yuko ni babako, ni tajiri yako, atakapokufa wacha amekufa tu, lakini Ar-Razzaq ni nani? Ni Allah tabaraka. Kwa hivyo hii tabia ya kulia na kuomboleza, na Mtume alayhi salatu wasallam anasema almayitu yu'adhabu bimanihatin alayhi, maiti huadhibiwa ndani ya kaburi lake hata kabla hajatiwa katika kaburi, akiwa pale pale nyumbani kwake, watu wake wakiwa watakuwa na wenye kumuombolezea, watakapolia, oh, fulani ameondoka, basi ndio kila kitu sasa kishamalizika, umoja wetu wote utaondoka, oh, yale yalikuwa tukiyafanya yote ndio yashamalizika. Hapana, yote huyo ilikuwa ni sababu tu. Musabbibu asbabu ni nani? Allah tabaraka wa taala. Aliyosababisha mpaka hiyo sababu iwe ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo haya mambo manne, ikhwata iman, ni mambo ambayo kwamba yako sana. Na subhanallah, sisi ambao kwamba hata tunaswali pia tuna tabia hiyo, mtu kujiona kwamba yeye ni bora kwa sababu kile cheo chake, mtu kumdharau mwingine kwa sababu ya kabila yake, na mtu kuamini kwamba mvua inanyeshezwa kwa sababu ya nyota fulani, au mtu kumuombelezea mtu wake atakapoondoka katika ulimwengu. Haya mambo manne Mtume alayhi salatu wasalam anasema si katika mambo ya Kiislamu, twafaa tujiepushe. Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, kila mmoja yejijua. Kama unao tabia kama hii, kuanzia leo achana nao, najua kwamba hii katika tabia ya Kiislamu, na kama hauna basi mshukuru Allah tabaraka wa taala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi na tabia kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ja'alana Allahu minna minkum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sa'adallahu